Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, mtu kumpiga baba yake mzazi ni sawa?
Swala la kusema mtoto kumpigana na baba yake ni swala yapo kweli, tunayaona yanatokea,
Ndio, wewe ni sawa ikushuhudia pahala ilitokea kabisa.
tumeshuhudia mengi yanatokea, lakini yanatokea kwa sababu gani? Kubwa sana ni malezi. Wewe kama baba unaamka asubuhi saa 11 umeondoka kurudi saa 6 saa 7, na inawezekana unarudi labda umelewa au nini. Ukifika pale kelele, lakini bahati mbaya watoto wameshalala. Unakwenda kwa wiki nzima hujakutana nao watoto hapa, nani unategemea kulelea hao watoto?
Hapo sasa
Kumbe lazima kuwe na vikao, sio serikali tu ndio inakuwa na vikao, kumbe hata kwenye boma nyumbani
Sawa sawa. Lakini nyingine sa nyinyi wazazi tofauti zenu mara nyingine mnazionyesha mbele ya watoto na matusi, mnatukana na sijui wewe na
na kupiganana,
na sakarasi pale.
kupiganana. Hao watoto mnategemea wataiga nini?
Kwa hiyo watoto wadogo wanakuwa wepesi sana kunani kushika ile nani ile yale matendo yale yanayofanyika na wazazi.
matendo yanayofanyika na wazazi.
Kwa hiyo hiyo ni kweli.
Mama
Hapo ni watoto gani wanakuwa sasa wepesi sana kushika hiyo, wa kiume ama wa kike? Eti mwezi eh?
Wote ni wote hata eh.
Kwa hata wa kike anaweza akamtwanga baba.
au hata akampiga mama yake.
Mi kuna mfano mmoja, kuna mwenzangu kwa nafanya naye kazi pamoja, akawa anasema mimi bwana, mi kama mama ananifanyia za ovyo ovyo, mi nampiga tu.
We,
Nikasema wewe unaweza kapiga mzazi wako? Akasema mi nampiga, mi simwachi, mbona mi nimepigana naye mara nyingi, mpaka nikawa nashangaa mi mpaka sasa hiyo nikajisikia mpaka mwili unasisimka. Wewe umpige mzazi? Akaniambia mi nampiga.
Yaani mi kiufupi zaidi tegemeana na vilevi vya sasa hivi na malezi kama alivyochangia mzazi wangu hapa.
kwa wewe binafsi baba anafanya
Yaani binafsi yangu mimi mzazi wangu sina sababu ya kumpiga, na hata kama atakuwa ni mkorofi vipi, mimi nitaondoka, siwezi kumpiga. Ila kuna baadhi ya wenzangu wapo ridhaa kumpiga baba yake kutegemea na malezi ya mtu alivyokuwa.
Kwanza mimi mfumo ambao nimeuweka kwa mtoto wangu, sababu mimi na mtoto mmoja wa kiume sasa hivi darasa la 5. Yuko darasa la 5 sasa.
Hongera sana.
najitahidi,
Sasa yule mtoto kwanza mimi sijawahi kumpiga hata mara hii.
Mara moja.
Sijawahi kumpiga hata kibao. Mara nyingi huwa anapokosea, mara nyingi huwa namuita na kaa naye chini. Namwambia hivi na taratibu tu. Namuelekeza. Leo na kesho kutwa tumemaliza, leo na kesho kutwa karudia tena kitu cha ajabu, basi unakuta namuita namfokea. Yaani na change motion. Lakini sijawahi, bado sijafikia kwenye stage ya kumpiga vibao, lakini najua kabisa huwa mara nyingi hawa watoto wanaharibikaga wanapofikia umrilika.
inaonyesha
Sijui unanielewa ninapozungumzia umrilika.
kama anafikia umri
Umri
Wanapoanza kufika hapo umrilika hapa, ni maana kubadilika kutoka utoto unanisa kwenda ukubwani, ina maana kuanza vitu
kupevuka, kubale.
ele
pale ndo mara nyingi huwa watoto wanapoharibikaga pale. Mtoto bora, mtoto mwenye tabia njema atapatikana pale, na pale ndo kwenye kazi kubwa ya kumlea mtoto, ya kumtengeza mtoto pale, sio huku chini. Huku chini ujue mara nyingi anolea ni mama ujue.
kweli
Huku chini. Lakini atakapofikia pale kwenda mbele sasa, huku kazi unayo wewe baba.
kumkasa sauti pale na mkwara jue kubwa sana ikifika
Kukaza sauti pale na kila kitu. Sio leo na kesho kutwa nasikia kenda huko kapola kitu cha mtu, umeletewa kesi pale, mimi mwanangu sio mwizi.
Umeona unamtetea mtoto.
mpaka akivaa tairi ndio unajua yeye.
Unamtetea mtoto wako. Sio akipata ili sasa siku ndo kaja mimi hapa mwenyewe mjomba wangu Temeke hapa. Mwanae wa kiume mjomba wangu anaumwa kitandani kwa Francis. Alikuwa dereva taxi hapa Temeke, watu wengi wanamjua Temeke Sokota hapa. Mwanae Isa sasa hivi ni marehemu. Alimshikia panga babake akiwa kitandani anataka hela.
We fatazali pale we anamkaba mpaka yani hapo sasa umbwa enekula umbwa
Na akiwa kitandani. Kitandani. Ndio mbwa kala mbwa hiyo nasema. Pale pale unavuna ulichokipanda.
imegeuka pale pale. Kama kawaida yetu, mnajua kwamba tukiwa kwenye kipengele hapa ya kutazama kipindi yetu, lazima kunakuwa na kale kakipande kakurudisha kwanza upate kufurahi, alafu mada yetu iendelee. Twende tukafurahi.
Afu mzee, wewe mzee. Wewe mimi naongea na wewe, kwani unakunywa pombe mzee? Hasa unafikiria hapa watu watanionaje mimi? Mtaani kote kumenuka humu. Baba yako ananuka baa. Babako ananuka pombe, babako ananuka ulabu. Yaani vilabu vyote sio Simba wala Yanga, yaani vilabu vya pombe wewe unafahamika. Baa zote unafahamika. Ujue wewe mzee, mimi nakutamani sana wewe.
Natamani
Natamani wimbo, mimi nakwambia vitu vya msingi, wewe unaniletea habari za kijinga. Mimi sijui wewe dingi, mimi sijui nani. Njoo.
kumbuka mimi mtoto wako, aje baba yako.
Mtoto wangu wapi? Unaniletea kuja unalewalewa tu hapa bila mpango.
Nimetulia waya.
Unakuja unazingua zingua bangi, unakuja unanukanuka baa, unanuka baa, unanuka baa.
Mtoto wangu nisamee tako aya pombe utaniua bure pombe.
Oe, wewe. Wewe. Sijali wedding yangu lingi wala pila. Mimi nakuadhibu kwa sababu unaendekeza pombe, na hilo ni kosa kwa sababu hutimizi mahitaji yangu mimi, unaendekeza pombe. Yaani mimi huko kote mitaani nanuka kama nguru. Yaani nikisema nacheza timu moja mimi na nguru, nguru namweka benchi kwa kunuka. Mitaani kote nanuka. Babako cha pombe, babako mlevi, babako wabaa. Ondoka bwana. Na uende huko, nisikilize nikwambie kiumakini. Nenda huko kajimwagilizie ndimu, ukirudi hiyo pombe iwe makata na hamna kuyumbayumba kama kayumba.
Nakulaani.
Unilani mimi shetani.
Aya, tunaweza furahi, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Kuna mtu amemtandika babake, lakini kosa kabisa alilosababisha yeye amtandike babake.
Mm.
Kwa sababu babake kama hivyo alivyozungumza, anarudi huko amekula mitungi. Alafu akifika pale nyumbani, akiulizwa tu na mama, anampa makonde mama.
Mm. Anampiga mama.
Piga sana. Sasa mtoto amevumilia ikafikia sasa akaona ta. Ingawa kwamba sio sahihi, kweli huwezi kumpiga babako,
Ehe, ndio nilikuwa nataka nirudi hapo.
Ndio.
lakini aliweza kumpiga babake, lakini kwa staili hiyo.
Kosa baba kupiga mama.
Kwa kosa kumpiga mama.
Na baba naye nauliza, kabla wewe ilikuwa sijakuzaa, makati nampiga mama yako hapa, nani ilikuwa inaotetea hiyo ugomvi?
Ndio hakuwepo.
Wakati kwa huko, nani ilikuwa inatetea?
Masai.
Twaje tutwangane hivi ndio maisha yetu.
Labda tabia zake zilianza kipindi hicho.
No, lakini hata kama mama yani baba amekosea, hata mama akikosea, lakini swala la mtoto kusema sasa ngumi mkononi, yani kwamba
Mpaka kwa baba.
kumpiga baba.
Labda niulize tu, kuna umuhimu wa kutengeneza nyumbani hii maneno, kwa sababu mzee anasema ugomvi mkigombana mbele ya watoto ndio anajifunza baadaye tabia ya kufika pahala mpaka anaweza kupiga mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna umuhimu sasa ya kujenga kama nyumba siko hivi, tunaweka hapa kwa pembeni kachumba pahala, kama ugomvi ikianza tunaenda kule, tunatwanga ugomvi yetu, tukimaliza tunakuja mtu anafuta damu tunatulia, watoto wasijue.
Mkishaanza ugomvi hakuna cha kwenda chemba wala nini. Mkishaanza ugomvi hakuna kwenda chemba sijui wala wapi.
Kwa nini sasa tusifanye hiyo maneno, twende kwa kule?
Lakini tunachosema bwana mtangazaji, tunasema haya malezi ya watoto wetu ni sisi wazazi ambao tunayajenga. Kama tulivyosema hivi, wewe huwezi kaenda ukafuatilia mtoto wako anakwenda shule. Je, kweli anafika shule?
Unaweza tukafika Morogoro.
Ndio
Watoto wengi wanasema wanakwenda shule, kumbe wanaishia mitaani, wanaanza kuvuta bangi, kunywa madawa ya kulevya.
Tuko airport hapo.
Wewe kama mzazi huna habari,
Ndio kwanza wapi?
lakini kama mzazi
Tasara. Ah.
Tuko Tazara.
uliyekamilika, angalau kwa temu mara moja nenda kakague kule shuleni.
Saa.
Muhula mmoja nenda kakague kuwa mtoto wangu kweli anafika shuleni sawa sawa. Hapo utakuwa umejenga maisha ya mtoto vizuri. Lakini vinginevyo ndio hayo matokeo yake tunayoyapata. Mtoto haendi kule, anachokifanya huko mitaani anajua mwenyewe. Sasa utakapokuja kugundua kuwa ala, it's too late.
tunaweza chelewa
Umeshachelewa. Unaanza unasema hivi, ule msemo wa Kiswahili, mkunje samaki akiwa bado.
mwenye bado hajakomaa
Sasa ameshakomaa, unapokwenda kumgusa tayari
unafunja.
Kidogo
ndio
Haya,
mtindo.
atakwambia, we dingi, achana na mimi.
Ah, twende hapo fresh.
tayari mtu unabadilishwa jina kutoka kwa baba mpaka dingi. Ukiona hiyo sasa kwa matatizo tayari.
Sasa hiyo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo ili tuache haya mambo ya kukwaruzana na watoto, sisi wazazi tuwe mfano wa kuigwa na tuwe mstari wa mbele kuhakikisha hao watoto tunawaweka katika malezi bora.
Umesikia Farida hiyo?
Mimi nimemsikia sana baba, malezi yanachangia.
Ndio. Sema mzee alisema kwamba kama ugomvi inaanza, tukiweka ile kichumba mbali ya kwenda kutwanga kumi kule.
Umesema wewe, nilikuwa nakusikiliza vizuri Masai.
Akasema haiwezekani kwa sababu ya hasira ikisha kamata maneno inamalizika hapo hapo.
Mm.
Huwezi kwenda kule tena.
Na mimi kwanza usiwezi nikasema eti Masai unanipeleka kule, najua sasa unaenda kunipiga. Nani anaenda?
Labda nikusalimishe.
Hamna mtu ataenda. Mm.
Basi ndio hivyo vile ambayo tunasikia. Sisi ndio tunatakiwa tuwe mstari ya mbele kurekebisha maneno ili watoto wakitazama waige maneno mzuri.
Mm.
Kama tukisema kila siku tunapanga hapo na watoto naye anapanga hapo hapo, inageuka tena tunatwangwa sisi tena na watoto wetu.
Wanajifunza.
Kwa wale ambao mwiko mbali, naona mnafurahia hii mada, tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, angalia hapo, tazama karibu hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, tunaweka ramani yetu.
Sawa, Masai, twende kwanza kwenye Buzz Pop alafu tutarudi tujue tunamalizaje.
Haya.
Karibu katika kipindi cha Minibuzz. Leo tupo Moshi. Mada yetu ya kesho inasema, je, Watanzania wana mazoea ya kutembelea utalii wa ndani?
Kwa mazoea hawana. Tanzania wengi hatuna mazoea.
Unajua watu hawajaelimishwa kiasi ambacho cha kujua utalii wa ndani ni nini.
Kwa sisi wenyewe hatuna utamaduni huo.
Tunapenda kweli, lakini kutokana na hali ya maisha nayo inachangia hiyo. Kwa ugumu nende kule shilingi ngapi, afu muda akiangalia hela, kipato, kwa vitu vingi vinachangia hivyo.
Watu wanayekwenda kule sometimes ni wale wanafunzi ambao wanafanya research ndio utawakuta, lakini watu wazima wana shughuli zao ili kwenda kule hutawaona.
Ndio maana kila mwaka Watanzania wanakuwa wa mwisho, sijui ni vyakula.
Baada ya kupata Buzz Pop, Masai, labda tunamalizia nini sasa hivi? Kuna jambo gani la muhimu unataka ku
Na ya muhimu ni ile Bongo 5. Naambia wananchi kwamba tazameni hapo kwenye mitandao ya kijamii, andika tu Bongo 5 utasoma habari moto moto, na kipindi yetu ya Minibuzz iko hapo, utaitazama. Kama unataka unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, unatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.